Joyce Lomalisa Mutambala ndiye anayetuweka nyakati hizi kumzungumza hapa. Ni tetesi ambazo zina ukweli ndani yake, utakwenda kuthibitisha mwishoni mwa msimu huu. Jina langu naitwa Nicholas John, ni Master of Tetesi, lakini pia karibu niko na Lugano Israel kutoka EFM. Tutakwenda hapa kuzungumza mengi na mazuri kwelikweli juu ya tetesi kubwa kwelikweli ya beki wa kushoto wa klabu ya Yanga, si mwingine bali ni Joyce Lomalisa Mutambala. Nikupe tu introduction ni kwamba Yanga na Lomalisa shughuli yao itakuwa imeisha hivyo, hawana tena mpango wa kuendeleza ndoa yao rasmi. Yanga ameridhia kuachana naye na Yanga yupo namba tatu mwingine ambaye wanakwenda kumsajili. Za ndani kweli kweli zinazungumza hivyo, na Lomalisa yeye tayari na yeye ameshaanza mazungumzo na wamezungumza vizuri kweli kweli kati yake yeye na klabu ya hapa hapa nyumbani. E bana, si nyingine utakwenda kuisikia hapa ikizungumzwa vizuri na ndugu yangu rafiki yangu huyu Lugano Israel. Lakini kabla sijazungumza vizuri kuhusiana na hilo dili, wacha nikwambie tunapewa nguvu na kampuni bora kweli kweli ya Jaba Solutions International Trade. Hawa ni mabingwa kusafirisha mizigo kutoka Guangzhou China kuja Dar es Salaam Tanzania. Mizigo inafika kwa wakati, lakini pia ni rahisi mno, gharama ziko chini. Fanya hivyo ili mambo yawe vizuri kweli kweli, na ndani ya siku 3, 4 mpaka 5 mzigo wako utakuwa umekwisha upokea. Safirisha mizigo kupitia sisi ili ujionee utofauti mkubwa kati yetu na wao. Lugano, mambo vipi?
Mungu ni mwema kabisa.
Uko vizuri? Joyce Lomalisa Mutambala.
Ni beki mmoja wa kushoto ambaye ameshacheza Vita Club, akacheza akaenda Ubelgiji kule, alienda kwa mkopo.
Ndio.
Sasa hebu fikiria unatoka timu ya Afrika afu unaenda Ubelgiji kwa mkopo.
Yes. Ndio.
Ilikuwa timu za madaraja ya chini huko, daraja la kama la pili hivi, akaenda kucheza kule. Baadaye akaenda Angola.
Ndio.
Kuna timu inaitwa Inter Club de Luanda. Iko pale kwenye mji mkuu pale wa Angola. Ni moja kati ya wachezaji ambao tetesi zao zilianza muda mrefu kuondoka Yanga.
Yeah.
Unakuwa unakumbuka msimu uliopita msimu uliopita kuwepo na mbilinge mbilinge mbili tatu zitokea.
Ilikuwa kabla ya msimu huu.
Kutokea kule kulitokana na hiyo ilikuwa ni shida ya Yanga. Yanga wenyewe kwanza, shida moja ilikuwa ni walimpa mkataba ya miaka miwili, lakini wakampa pesa ya mwaka huu mmoja.
Miaka miwili. Mmoja.
Shida ikaanza pale. Lomalisa akasema mimi nataka kuondoka. Ingaje kulikuwa na mbilinge mbilinge ambazo zilikuwa kuhusiana na wachezaji wengine wa Kikongo ambao walikuwa wamejiorganize pamoja.
Na kile Juma Shabani, Hemedi Kibangala.
Yanga nao kakaa vikao. Yanga nao kakaa vikao akasema hebu tuachane naye. Lakini baadaye Yanga akaona huyu mchezaji ni mzuri huyu. Upande wa kushoto uko na nani? Kumbuka Kibabage alikuwa bado hajaingia Yanga huyu.
Yeah.
Bwana kipindi wapo kina nani ambaye yuko JKT Tanzania? Bryson.
Bryson David Bryson.
Kuangalia Bryson atafiti kweli tumwache na kama bwana mzee baki kwanza tuone itakavyokuwa. Mzigo wako huu hapa.
Yatazungumzika.
Akamaliza. Sasa mwisho wa siku utakuwa unakumbuka mechi za kimataifa baadhi Lomalisa ametumika mpaka ile mechi ya Afrika Kusini ile dhidi ya Mamelodi Sundowns, utakuwa unakumbuka kazima ile beki ya kushoto ni kwamba ndani ya Yanga anaaminika.
Ndio.
Sasa siku za hivi karibuni pale Avic Town kulikuwepo na mazingira fulani walikuwa hayaelewi kuhusiana na Mtamba, kwa maana ya Joyce Lomalisa.
Yes.
Kwanza scenario, kumbuka Yanga pia alikuwa anamtaka Simba, alikuwa anamtaka pia dogo nani Kibabage, alikuwa anamtaka Kibabage.
Kibabage. Yeah.
Kwa hiyo Simba waelewi, wamchukue Lomalisa, mchukue Kibabage. Kibabage yuko chini ya mkataba wa mkopo Yanga kutoka Singida Fountain Gate FC.
Anatokea Singida. Yeah.
Umeelewa? Kwa Singida bado ana nguvu na Kibabage. Wale itabidi waongee na Singida, Kibabage abakie.
Na wakati wao wanaongea na Singida, tunawakumbusha watu ili waelewe kwamba sisi hatubahatishi. Masanza. Umeelewa vizuri, afisa habari wa Singida alizungumza wazi, ile aliliweka wazi kwamba Simba wanamtaka Kibabage na wamefika mezani kwao, wamewapa ofa nzuri.
Wa Singida Fountain Gate FC.
Unaikumbuka hiyo?
Na kupitia Value of Sports kuna story ambayo jana tu imetoka.
Ndio.
Yaani moto umekuwa ni mkali sana. Sasa huo ndio moto ambao unamhusisha pia na Lomalisa.
Ndio.
Wakati Yanga anajitafuta kati ya huyu na huyu nani abaki. Unajua kila mmoja na quality yake. Kibabage ana faida yake sana anapokaba, lakini pia anapoenda kushambulia.
Ndio.
Lomalisa yeye ni mwaga maji tu, ndio maana ni waziri wa maji. Kwa hiyo Yanga wakaangalia kaona Kibabage na Lomalisa inakwaje? Bado inawasumbua. Yanga imewasumbua, itaka wote wabaki. Sasa ikatokea Yanga akataka kufahamu kama Kibabage tayari Kule katia saini, wakajihakikisha kwamba Kibabage bado, kwa sababu wao walienda kuzungumza na Singida Fountain Gate FC kwamba bwana, kwa sababu kwenye mkataba unaonyesha kabisa kwamba Singida wasema tutapa kipaumbele nyie Yanga ambao timu yenu iko kwenye mkopo.
Yanga. Ndio.
Kitu ambacho kimetokea, Yanga bado hawajamalizana na Kibabage. Simba wakaenda kumtafuta Kibabage, wakazungumza sasa. Kibabage akazungumza mazingira yake, mazingira yake kwanza.
Na meneja Kibabage na hapo pia na meneja Kibabage yeye ndo atafanya Kibabage na kupa nyingine hiyo. Yeye atafanya Kibabage anabaki Yanga. Ndio maana sasa Simba kama vile wamelipotezea dili la Kibabage, wameshamalizana na Joyce Lomalisa.
Anabaki Yanga.
Na baada ya kugundua Yanga na Lomalisa ndoa yao huenda ikafika mwisho.
Sasa scenario ilikuwaje? Walivyozungumza na Singida Fountain Gate FC ikabidi sasa, umeelewa? Wakubaliane Yanga watoe mzigo ambao wamekubaliana na Fountain. Yanga watoe kwa ajili ya Kibabage. Yanga wanazunguka zunguka. Simba akarudi tena Singida. Bwana vipi? Kama bwana sikia. Tukiona vipi tunamaliza huu mpango. Lakini hawajamalizana na Kibabage. Simba kafikiria, wakaona bwana Lomalisa naye tunamtamani huyo. Umeelewa?
Yeah.
Lomalisa mpaka dakika tunavyozungumza ni kwamba wameshazungumza na Simba.
Na Simba
Sawa. Mazungumzo yamezungumzwa, yale ya mazungumzo ya kumalizana kabisa, na mzigo ambao anaenda kuchukua Lomalisa mzee. Kuna mwanasiasa mmoja alisema mbwa hawezi kuruka. Yaani mzigo mkubwa anaenda Simba.
mzigo mkubwa. Ndio.
Kwa hiyo mpaka dakika hii wamezungumza. Kitu ambacho kilikwama ni mashindano ya Muungano.
Lakini kulikuwa na taarifa kidogo ambayo watu wengi hawajaipata hiyo, ila kama vile imeenda kuchafua kidogo. Watu wakaizungumza hata ile game ya Simba na Yanga. Lomalisa dakika za mwanzoni kabisa watu wamesema alijivunja.
Unajua bwana, gemu za watani wa jadi bila kutupiwa lawama mtu bado haijaisha, kwa sababu ukifungwa itakuwa sababu sawa ya mtu aonekane yeye labda ndo tatizo.
Yeah. Ndio.
Mkishinda hapo ndo kidogo vitu vinapoa. Kwa maana kama Yanga ingefungwa ungeona mambo ambavyo ingekuwa ya moto. Sawa, lakini hao ni matokeo tu ya uwanjani.
Yeah.
Mbona nani Inonga alitoka nayo yanazungumzwa ndo kajivunja.
Watu wamezungumza, ya nani amevujivunja.
Ndo kajivunja. Lakini ukiangalia tukio, mimi wakati nacheza sawa, kuna kipindi nilikuwa natembea tu uwanjani. Yaani yule unakimbia mpira huo unakimbia mara sio nilikanyaga vipi? Pale pale mguu kateguka. Na kuna mshikaji mmoja ilicha kutokea. Anatembea, yani mpira anataka kudribble mpira, anakanyaga chini, mguu kageuka.
Mimi nikumbushe, nitakuonyesha kwenye mguu wangu wa kulia nina jeraha kwenye kile sio inaitwa kimbwegele si kinini kwa chini kabisa.
Umenielewa? Kile cha huko pembeni hiki.
Kile mimi kimetuna mpaka leo hakiwezi kurudi tena kwa sababu ya mpira.
Acha bwana.
Nilikuwa naruka juu nikakanyaga chini nikaacha mguu chini nikashuka fresh.
Ingekuwa Simba na Yanga angesema umejivunja. Lakini
Bwana, ni usajili sahihi kama Simba watafanikisha dili la Lomalisa kwenda katika klabu yao ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Tuzungumze hapo.
kwa quality alionayo, kwa maana ya beki ambaye yupo sasa hivi Simba, Mohamed Shabalala au Zimbwe, mimi nasema bado Lomalisa atakuwa na wakati mgumu sana, kwa sababu Lomalisa faida kubwa ni beki mzuri, lakini kwenye ushambuliaji ni mwagaji tu wa maji, ndio maana anaitwa waziri wa maji.
Yeah. Yeah.
Lakini unapozungumzia ukiangalia mfano kwa upande wa Yanga, Kibabage alikuwa kwa mtu ambaye mwenye mtazamo kama wangu, Kibabage alikuwa ni bora sana kuliko Lomalisa, hasa kwenye eneo la ushambuliaji anapofika mbele.
Ndio.
Utakuwa unakumbuka Kibabage hata ile mechi ya Yanga anacheza na Medeama kule Ghana.
Ndio.
Utakuwa unakumbuka jinsi ambavyo alikuwa anaingia mpaka akapata goli. Lomalisa huwezi kumuona kwenye matukio kama yale. Kwa hiyo Lomalisa bado atakuwa beki mzuri, lakini hawezi kuwa ni bora kwa matukio tofauti ambayo anaisaidia timu kwenda kushambulia zaidi ya kupiga cross. Hawezi kuingia kupunguza hata wawili watatu Lomalisa. Ile kauchukua kapunguza kapunguza, Lomalisa kauchukua pia kauchukua katoa pia. Of course, madam kama ita impact nzuri kwa timu sio mbaya.
Yeah.
Lakini ukiangalia quality ambayo yuko nayo Mohamed Zimbwe, sawa? Utaona kabisa Lomalisa na atakaa chini labda kama kiwango au majeraha, kwa sababu ni moja kati ya wachezaji ambao wametumika muda mrefu. Sijawahi kusikia misimu miwili, yani mchezaji muda wote yuko uwanjani. Zimbwe huyo zaidi ya misimu, sijawahi kusikia kama ana majeraha.
Zaidi ya misimu 10. Unamkosea heshima Lomalisa, Zimbwe Junior unamkosea heshima. Zaidi ya toka mimi sasa kuona naumwa.
Sijawahi kusikia kama eti kakaa benchi kwa Ila alikuwa anakaa benchi, nakumbuka kipindi cha Kwasi.
Mimi sasa kusikia naumwa. Na alikaa benchi kwa sababu alikuwa anaumwa, hakuwa na majeruhi. Aliumwa ndo Kwasi akaja.
Akaja.
Lakini alivyorejea kulikuwa kama vile na ugumu kidogo. Mechi mbili tatu baada ya hapo Kwasi mwenyewe aliomba naye kuondoka.
Alivyorudi tu akawa nazima. Sasa ukimwangalia Lomalisa anavyokuja, kama angekuwa ni kijana zaidi ya Mohamed, ana miaka 30 sasa hizi Lomalisa.
Mohamed Hussein ya.
Zimbwe ana miaka 27 kama sikosei, 28, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo energy utaona nani atakuwa na energy kati ya Zimbwe na Lomalisa.
Bado Zimbwe energy yake itakuwa.
Ukimwangalia Lomalisa kwa upande wangu, Simba ukitaka kwenda kuchukua ubingwa, sawa, wanasema lazima uanze kumvunja kwanza mtani wako au yule ambao unaona ana ukubwa, lakini mvunje kwenye ukubwa ule ambao unauona.
Unamvunja mabawa kidogo.
Ukimchomoa mtu kama Pacome, Azizi, chomoa Sidiara, chomoe Mzize,
Chomoa Azizi pale, chomoa Pacome, chomoa Diarra. Chomoa nani pale Ibrahim Abdullah Bacca.
au mchomoe nani yule Mkongomani Maxi Mpia Nzengeli, tunajua kabisa umeongeza nguvu.
Hapo umeharibu.
Lakini kuna watu ambao ukiwachukua ni watu wa kawaida ambao wanapatikana wapo, yani hawana madhara.
Okay.
Hasa Lomalisa, mimi kwa upande wangu nikimwangalia Lomalisa namuona ni beki ambaye tunaweza kupata, ni kitu cha kuaminiwa, hata kina Bryson kina nani anaweza kazima.
Usajili wa kawaida. Wanaweza.
Beki wa Lomalisa kinachomsaidia labda ni experience, kwa sababu kacheza timu kama Vita Club, unaweza kuona kabisa kwamba hiyo experience inamsaidia.
Yeah. Ndio.
Discipline pia ya ukubwa inamsaidia, umeelewa? Lakini ukiangalia mimi binafsi kama nilivyosema, ukimchukua Kibabage na yeye, mimi kikosi cha kwanza namweka Kibabage, umeelewa?
Sawa. Ndio.
So mi naona nafasi kwa Simba atakienda kujiunga Simba kama wanataka kwenda kuchukua makombe, sio kwa kumtumia Lomalisa. Kuna quality ya wachezaji ambao wanatakiwa kwenda kuwachukua, ambao wanaweza kapa faida mbili kwa wakati mmoja. Sio Lomalisa ambaye unamtegemea kwenye kumwaga maji tu peke yake, ndio kitu ambacho nakiona kabisa kinaweza kukusaidia.
Ndio.
So mazungumzo ya Simba yaendelee kwa jinsi ambavyo umeona, kwa sababu najua kuna scout unawezekana umewasaidia kwamba bwana atasaidia kitu moja mbili tatu, lakini kwangu mimi utakuja kusema namba ambayo itabakia pale, atabakia Zimbwe, bado anaendelea kuzima.
Sawa, Zimbwe bado ataendelea kuzima ni rapsha rapsha hizo za Joyce Lomalisa Mutambala, lakini wacha nikwambie, endelea kufurahia maisha ya Ola Product. Ni sabuni bora kweli kweli za maji, unaweza ukazitumia kwenye matumizi mbalimbali, kuoshea vyombo, kudekia, lakini pia kusafishia mwili wako. Sabuni zetu bwana zinakinga familia yako, ni mkombozi wa familia yako juu ya mdudu hatari wa bakteria. Fanya hivyo ili mambo yawe vizuri kweli kweli. Sabuni zetu zinapatikana kwa bei nafuu mno, na ukinunua sabuni nyingi bwana tunakusogezea mpaka sebuleni kwako. Hakika Ola Product hawana bla bla wala hawana mbambamba, hivyo utapata na zawadi kem kem. Fanya hivyo ili mambo yawe vizuri kweli kweli. Moja ya sifa kubwa ya sabuni hizi ni kuondoa bakteria, lakini mbili, zina harufu nzuri. Kama utazitumia kudekia nyumba yako, basi akija mgeni hawezi kutamani kuondoka, kwa maana nyumba itakuwa na harufu nzuri na ya kuvutia. Tupigie simu kupitia nambari ya simu ambayo unapata kuiona hapo chini ili uweze kupokea mzigo wako popote ulipo ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam. Itoshe kusema wailalika masalam.